Kwa jina naitwa Gardner Godfrey Mwakasyuka. Mimi ni mkurugenzi wa Kabwe Dust Entertainment. Niko katika kusaidia vijana, ila naiona kama kuna watu wanaleta kashfa toka asubuhi. Napigiwa simu kwenye mitandao, narushiwa kwenye mitandao yetu ya WhatsApp, wapi Facebook, kuwa bwana unafungua shina ambalo la wakereketwa wa vijana wa CCM katika stendi ya Kabwe Dust stendi Mbeya. Sasa lile shina kuonekana eti mgeni rasmi atafungua tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Watu wameona kama wameshangazwa. Kwa nini waone ile taarifa imetoka mapema kabla ya uzinduzi? Mimi nawashangaa. Mimi naona hili swala la kawaida sana. Unapofungua hoteli au kitu chochote au kampuni, unaweza ukaweka jiwe la msingi mapema na ukaongea na mhusika atakayekuja kufungua, ukaliandika jina lake mapema, likawa kubwa, mmekubaliana na mhusika ambaye atafungua na atakuja amekubali kuja kufungua, na mmekubaliana. Kwa hiyo inakuwa haina tatizo, ukaiweka ukainadi, ni sawa kama vile unavyotangaza redioni kwa bwana na tamasha fulani, mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa au atakuwa rais. Kwani kuna usiri pale? Haina usiri. Mimi nashangaa kuna minong'ono ya watu wa siasa ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Ndio maana naongeaga kila siku, mkoa wetu kuja kuendelea ni shida. Hii minong'ono haifai. Hii ni wazi. Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu amenikubalia dadangu kuja kusapoti na kujifungua hiyo shina. Vijana wakereketo ambao wapiga debe sasa hivi tunasema ni wasafirishaji katika mkoa wetu wa Mbeya wamekubali kuwa CCM na tunataka waje wagewe kadi za CCM. Wako vijana 70 kwao wamemkubali dada yetu kutokana na kazi anayoifanya vizuri, na wamemheshimu na wanampongeza rais wetu, wako pamoja naye kutokana na mambo anayofanya kuendeleza nchi yetu iende kwa uchumi wa kati wa nchi yetu unavyoendelea kama anavyofanya maendeleo. Wenyewe wamemuunga mkono rais wetu, wanamuunga mkono dada yetu mheshimiwa naibu spika wa bunge Tulia dada yetu, na tunamuomba na tunamsubiri kwa hamu kubwa sana katika jiji letu la Mbeya katika kuja kufungua hilo shina letu.